Kwenye uhalisia wa mahusiano, una mahusiano right now?
Mm. Yeah, mahusiano mimi yeah.
Una girlfriend ambaye mmeishi kwenye muda gani mahusiano yenu?
Mahusiano ambayo niko nayo yamefika muda gani?
Mm. Mhm.
Ah, hayana muda mrefu. Mahusiano ya vijana yatakaa muda mrefu, ni mafupi mafupi huwaga.
Yeah, okay.
Yeah, yanakaga miezi 5, mengine mkijitahidi sana miaka 3, mkijitahidi sana.
Kwa hiyo umejitahidi mpaka muda gani?
Sasa unaweza ukakuta ya nyuma nilijitahidi miaka 3, haya ndo kwanza yana miezi 4, 3. Kwa hiyo inategemea.
Kwa hiyo haya mapya na miezi 3.
Ah, sijasema miezi 3. Mahusiano sasa, mahusiano ujue tupo kwenye sehemu ya kutafuta mahusiano ambayo bora.
Hey.
Kwa hiyo kuna wengine ni marafiki wapo kama mahusiano, kuna wengine ndo mahusiano.
Mm.
Kwa hiyo bado tunaendelea kutafuta nani ambaye anaweza kuwa kwenye sehemu ya maisha ya.
Yeah, okay.
Yeah.
Na so far unapokuwa na mwenza wako labda mnaishi wote au anaishi peke yake na unaishi kivyako?
Mm. Na hapa kila mtu anaishi kivyake.
Oh, okay.
Yeah.
Anaishi wapi?
Anaishi kwake.
Yeah, wapi? Na wewe unaishi wapi?
Yupo Tanzania hapa, bado sijapata mtu wa nje ya nchi.
Ah, na unatamani kuwa na mpenzi ambaye anaishi nje ya nchi?
Yeah. Labda huyu hapa hapa tuondoke naye.
Na mwende mkaishi huko.
Eh.
Kwa hiyo wote mko mji mmoja, let's say Dar, Arusha.
Yani ni Tanzania, wote tuko Tanzania.
Okay. Na kwa siku mara ngapi unaongea naye kwenye simu mpenzi wako?
Ah, inategemeana. Siku nyingi kuna muda tunakaa wiki, kuna muda tunakaa siku 2. Kwa hiyo inategemeana na siwezi nikasema moja kwa moja kwamba huwa tunaongea kwa siku mara 5. Kuna siku zingine tunaongea mara 3, kuna siku nyingine hatuongei.
Mm.
Kuna siku nyingine tunaongea mpaka mara 6.
Okay.
Kwa hiyo inategemeana tu na siku hiyo ikoje au mtu amekosa kazi kiasi gani.
Mm.
Kwa sababu mawasiliano ni mengi ni kukosa kazi.
Unaamini mawasiliano mengi ya kimahusiano yanasababishwa na kukosa kazi?
Yeah, mara nyingi inakuwa hivyo kwa sababu hamwezi mkawa mnawasiliana tu.
Mm.
Kwa sababu yule anayefanya mawasiliano kwenye mitandao ya simu ndo kazi yake. Kwa hiyo yuko tayari kukusikiliza muda wote.
Mm.
Ila kama mtu una kazi nyingine ya kufanya, huwezi ukawa unawasiliana kila wakati.
Mm.
Kwa hiyo mawasiliano kila wakati pia yanachosha, yanapunguza hata ile nguvu ya upendo wenyewe.
Okay. Kuchati?
Ndo yale yale mawasiliano. Kwa sababu
Kwa siku uchati naye sana kidogo tu.
mi huwa najiuliza kwanza unawezaje kuchati sana? Yaani nini mnachati sana?
Yeah, mi nachat na baby wangu sana.
Kwa sababu mnakuwa mnaulizana nini?
Hi babe, how are you? Sasa hivi nafanya nini? Nimelala.
Eh.
Umelala unafanya nini? Sasa hivi naenda labda let's say mazoezini. Okay, umetoka mazoezini, what else?
Anakuwa anatoa taarifa kila anachofanya.
Yes, sasa hivi ni yeah,
Hapa naenda kuoga, nimetoka chooni, tumbo limeniuma tena nimerudi.
Sijisikii vizuri leo, nimechoka sana. Okay, hapa hivi na hivi. Alright, unaenda gym, yeah, I'm about to go at the gym. Yani all the time.
Hiyo inakuwa inasaidia nini?
No, mazoea I guess.
Kwa sababu mimi naamini kwenye
Hadi akienda kulala, anambia sasa hivi ndo naenda kulala baby. I'm like, okay.
mimi mara nyingi huwa tunachati vitu vya muhimu tu. Ila mimi siamini kama kuchati sana kunatengeneza kuna kukuza ule yani kinaimarisha mahusiano.
Mm. Mimi naamini kwa sababu mfano mi nisipojibu tu message muda mrefu issue.
Kuchati sana ni kunalinda tu.
Kweli?
Kuna unakuwa tu na wewe ndo unajiaminisha.
Mm.
Yaani kunalinda tu yale mahusiano kuwa salama, lakini pia sio kwa upande zote. Wewe ambaye unachochea hayo mawasiliano ndo unaamini mahusiano yanakuwa salama kwa sababu kila unapomtafuta unampata.
Mm. Ya, mimi nikikutumia message usiponijibu na kuacha kidogo kidogo, baadaye nakujibu, lakini kila siku tunachat asubuhi, mchana, jioni, kwa sababu yeye anakuwa anasafiri sometimes, yuko huku, saa nyingine yuko huku.
Ila na umepata mtu ambaye yeye anapenda pia au wewe ndo unamfundisha kwa hivyo?
No, I guess yeye ndo ananifundisha kwa hivyo, kwa sababu mi hata my dad anaweza kunitumia message simjibu, kaja kumjibu kesho kutwa, lakini yeye, "Hey, mke wangu, mambo vipi?
Mm.
Oh baby, or whatever it is." I'm like, "Hey babe, good morning," hizo au good night, naenda kulala haya. Sema si unajua penzi bado Kilo 150 wanasema.
Kwa hizi ni hatua za mwanzo, tutegemee chochote mbele.
Ehe. Huwezi kujua. Huwezi kujua.
Mara nyingi mimi najua huwa ni mwanzo. Mwanzo.
Lakini sidhani kama tutegemee chochote kwa sababu tunaelewana. Kwa hiyo I guess tutaenda sawa tu.
Lavidavi.